Takbir.
Ya kupandisha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah la ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Mheshimiwa Mufti, hii ndio ramani yetu ya
La ilaha
ofisi. Mheshimiwa Mufti, hapa ndipo tunaponunua wiki tatu zilizopita, kwa kusudia kwamba huu wote ni uwanja wa msikiti. Msikiti wetu wa wilaya uko hapo, na tukaamua hapa sasa ndio tuweke ofisi yetu, kwa sababu ofisi ya wilaya kwa sasa tumepanga chumba, lakini kwa sasa tukaamua kwamba lazima tuwe na eneo letu na tujenge ofisi yetu. Na hii ndio ramani yetu, ina vyumba vitano, lakini ina maktaba, lakini pia ina ukumbi wa mikutano. Na kwa dua zako na baraka zako tunaamini inshallah tutaweza.
Yes, aenda nayo.
Naam.
Tutakuja tena mapema akija kuja kuangalia.
Shughuli anaita kabisa. Nenda kwa leo.
Baraka zimekubali. Leta maji, leta maji.
Sabuni, sabuni, leta sabuni.
Sabuni haina haja.
Haina.
Haina haja.
Basi, basi, basi. Dada. Mpe tishu. Babu.
Fatiha.
الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين يا رب.
اللهم اجعلنا ممن دعاك في هذا المكان فأجبته، وسألك فأعطيته، واستغفرك من عثرات فأقلته، واستغفر لك من ذنوبه فغفرته.
آمين. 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 آمين.
رب أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، واجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Pite tu hapa.
Twendeni, twendeni msikie.
Hapa ndio kwenye mazungumzo ya hii nyumba. Kwa hili eneo lote.
Mheshimiwa anaingia, lakini vile namuona katibu wa wilaya anaingia taratibu kuja kuonyesha kwamba utaratibu unavyokwenda.
Naomba naam, tayari msafara unaingia, naomba mwache njia hapo, msafara unaingia, naomba mwache Mwache nafasi hapo inshallah. Naam. Namuona mwenyekiti wa wilaya inshallah, karibu. Karibu. Sheikh wa mkoa akiambatana na msafara wake wanaingia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu.
Pamoja na ratiba zote zilizokuwa hapa, kuna jambo ambalo ni adhimu na kubwa zaidi ambalo mmoja wenu miongoni mwa wakazi wa hapa kafurahishwa na kavutiwa na dini ya Uislamu, umoja wake, mshikamano wake, ukweli wake, anaamua kusilimu na atatamkishwa shahada na Mufti wa Tanzania. Takbir! Takbir! Tukae kimya sasa kwa ajili ya kumsilimisha.
Sema mimi utakuwa. Sema bismillah arrahmani arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Ninakiri kwa moyo wangu na ninabaini kwa ulimi wangu kwamba hakika hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na ninakiri kwa moyo wangu kubaini kwa ulimi wangu kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Al-Fatiha.
Amin. Bismillah. Alhamdulillah.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillah.
Ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin.
Nipo hapa, nipo.
Ndio kazi yako hii.
Niombe dua.
Niombe dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Nyosheni mikono kidogo, dua inaombwa eh.
Haya, mikono juu, dua dua dua.
Tunyooshe mikono juu juu na tuitikie dua. Sawa? Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Allah taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ij'alna imanan kamilan wa yaqinan sadiqan wa sa'yan hamidan wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabura wa rizqan jazila wa ilman nafi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.
Sasa wewe ushaingia katika Uislamu. Uislamu una nguzo tano.
Ya kwanza ndio hizi shahada mbili ambazo umetamka. Zote shahada mbili ni nguzo moja. Ushakuwa Muislamu kamili, umeingia katika Uislamu, unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaendelea kufundishwa na walimu na masheikh walio maeneo haya, kukufundisha namna ya kuswali, utaratibu wake, namna ya zaka, namna ya kufunga mwezi wa Ramadhani na hata namna ya kuhiji. Huku watu wanalima wanavua sana dagaa na vilimo vikubwa vikubwa. Mwenyezi Mungu inshallah atakuruzuku utakwenda hija. Nani huko? Nani Maliki?
Naam, nipo.
Wewe mwangalieni katika masuala ya hija.
Sawa.
Takbir.
Tazameni katika masuala ya hija. Sasa tunakwenda katika masuala ya jina.
Naitwa
Mwenyewe unapendelea jina gani?
Kwanza ukiitwa nani?
Saidi Ibrahim Mbango.
Mara ya kwanza kunaitwa
Saidi Ibrahim Mbango.
Saidi Ibrahim. Jina lako ni Saidi Ibrahim. Umempata mwenzetu katika imani, katika Uislamu anaitwa Saidi Ibrahim.
Takbir!
Kwa hiyo hapa tulipo tumetakiwa sisi katika Uislamu tumtie nguvu kwa kumchangia kidogo, tupate chochote tumpe huyu kama namna ya kumkaribisha katika Uislamu. Inaanza mimi hapa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tabia upate
Kabeke.
Jamani, aliyesilimu anapewa sadaka.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sadaka kwa mtu aliyesilimu. Tunaomba tumuunge mkono mufti. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Hamasisha watu wachangie, anayemchangia
Jamani, tulete sadaka kwa mwenzetu aliyoingia katika Uislamu. Tuseme inshallah. Allahu Allahu la ilaha illa Allah.
tayari shilingi 50,000 hapa.
Hebu tulete mezani hapa, tulete hapa juu hapa, kila mmoja ainuke hapo alipo. Baada ya sadaka unaombewa dua na mufti.
Mwite Dr. Kazembe, mpe mic. Mpe Dr. Kazembe.
Dr. Kazembe yuko hapa.
Mwambie aje.
Dr. Kazembe unaitwa. Zimefika 61. Naomba watu mlioko huko mchukue sadaka inshallah.
Chukua mic.
Kazembe, tunataka tukusikie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammadi. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo aliyomuumba mwanadamu kama anavyosema ndani ya Qur'ani, walakad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Allah amemuumba mwanadamu kutokana na mchupo wa majimaji yaliyosafirishwa yakaenda fi qararin makin, katika miqat.